Sasa huyu mama hapa anaitwa Moremi, kafanikiwa sana kiuchumi, ni mtu wa ofisini, mamiradi, kuwekeza, yani ni pesa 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 tu. Leo ana kikao cha biashara na muda huo huo anapata SMS nyingi sana ambazo zinaingia katika simu yake, namaanisha simu ya Moremi. Mara wakina Makinde ambao wanatuma paka ma viewers, na hizi SMS zote ukizisoma vizuri ni wanaume ambao wana mahusiano naye ya kingono, yani wameshawahi kulala naye. Wakina Damian wanaomba paka pesa ya mafuta, yani Moremi huwa anawanunua hao wanaume wote, anawalipa. Utanielewa tu hapo mbele. Moremi ni mwanamke ambaye anajipenda sana, mambo usafi, kujizingatia sana. Hata akiwa nyumbani anapokea SMS za wanaume wengi sana, wanataka kulala naye tena mara ya pili, mara ya tatu na kurudia tendo, kwa sababu ukilala na Moremi anakuacha na mtonyo mwingi sana asubuhi. Basi akachukua mkoba wake kwenda kutafuta kijana mpya wa matumizi ya leo usiku. Kuna mwamba hapa akajipendekeza, anataka kumnunulia kinywaji. Moremi akasema, si unaona hapa na kinywaji tayari? Mchizi akasema, oh, basi nitakuongezea. Moremi akasema, kwa nini usiende tu direct katika kitu ambacho unakitaka? Mchizi akasema, okay, naitwa Timi. Moremi akasema, acha mambo ya majina. Akanyanyuka, em nifate. Mchizi akamfata. Wakafika hadi nyumbani kwa Moremi. Em toa t-shirt nione ni mwanaume gani ambaye ninaye leo ndani. Akatoa akamwambia, hebu panda pale kitandani, alafu malizia na hizo nguo zingine na kuja. Basi mchizi Timi pale akasogea kitandani tayari kumalizia nguo zingine. Moremi alipotoka bafuni basi kikaapeni sana fimbo nyingi. Asubuhi akamkulupua mchizi, kisha akampa pesa kama ujira wa kazi yake. Mwamba akauliza, ya nini hii? Kwa muda wako na kazi unaiweza kweli? Timi akasema, unatania eh? Hapana. Yaani hivyo tu? Moremi akasema ndiyo. Kwa hiyo hata hutaki namba yangu ya simu? Akasema hapana. Akamwaga kisha akaondoka zake. Kwa hiyo anawafanyaga hivi wanaume wote, tutajua tu ni kwa nini. Movie inaitwa When Moremi Falls. Sasa inabidi tujue kwamba Moremi imekuwaje paka ananunua tu wanaume na hataki mahusiano, maana ni mama mtu mzima, mnajua eh? Sasa Moremi ana msaidizi wake binafsi, huyu mchizi hapa anaitwa Jacob. Mara zote Moremi huwa anamjibu majibu ya kikauzu kauzu tu, yani ni userious mwingi mno, madamu hataki mazoea kabisa na huyu mchizi. Na Moremi pia ana shoga yake wa kufa na kuzikana, anaitwa Kemi. Huwa anamwambia kila kitu chake hadi zile tabia zake za kununua wanaume. Kemi akawa anashangaa tu, siamini mpaka leo bado unaendelea na tabia zako za kununua wanaume, eti hautaki mambo ya hisia, we ni ngono tu. Moremi akasema hiyo ndio nzuri zaidi. Basi wakacheka tu, marafiki wa miaka mingi sana hawa. Moremi akasema kwamba msusi wake anahama na anaenda mbali sana, hatakuwa na msusi mwingine na hataki mambo ya kwanza kuzunguka eti Lagos nzima eti anatafuta msusi mpya ambaye ni mzuri. Kemi akasema ana mchizi ambaye yuko vizuri kinoma, ni msusi mzuri haswa, lakini yeye ana huduma za nyumbani tu, lakini mkono wake mzuri na ni handsome kinoma noma. Moremi akasema handsome? Ndio. Na wewe naye unataka kwanza kunitega na huyo msusi wako au? Kemi akasema emu acha bana majivuno binti, lakini hata hivyo sio type yako kweli eh? Moremi akasema okay, utaniunganisha naye basi. Sasa huyu ndio huyo msusi mwenyewe sasa, anaitwa Osase. Akapokea simu kutoka kwa Moremi. Moremi akajitambulisha kwamba ni rafiki wa Kemi, anataka kuweka appointment Jumamosi saa 7 mchana. Osase akasema utanisamee madam, Jumamosi nzima niko booked, nitalipia mara mbili, cancel hizo appointment zote. Osase akasema siwezi kufanya hivyo sababu nilishawahakikishia wateja wangu kwamba lazima nitawapa huduma. Basi tufanye Jumapili kama hautojali, naomba tufanye Jumapili saa 9. Moremi akasema saa 10. Sawa. Moremi akasema usichelewe. Mchizi akasema sitochelewa. Akakata simu. Lakini Moremi alivutiwa sana na msimamo wa Osase. Leo ni Jumapili. Osase kaingia nyumbani kwa Moremi moja kwa moja. Samahani madam, mlinzi kaniambia ulikuwa unajua ujio wangu, kwa akaniruhusu nipite moja kwa moja. Moremi kimya. Alikuwa kama hajamsikia kwa sekunde kadhaa hivi. Akamgeukia akamuuliza, wewe ndio msusi? Mchizi akasema ndiyo, hair by Osase. Na yeye akajitambulisha Moremi. Moremi akawa anamshangaa tu huyo mchizi. Niweke wapi hivi vifaa? Moremi akasema Kemi amekusifia sana. Nafurahi sikuwahi kumwangusha bosi wangu. Moremi akasema lakini standard yangu na yake ni tofauti kabisa. Osase akakohoa, leo kakutana na kichomi. Tunaanzia wapi? Kawaida tu, lakini yenye mvuto na ya kifahari sana. Sawa madam. Umefanya hii kazi kwa muda gani? Osase akasema miaka 10. Na unaipenda eh? Unapenda unachokifanya? Osase akasema ndiyo, maana kwake sio ishu ya nywele tu, Ila nini sasa? Osase anasema ni confidence, mwanamke akipendeza hujiamini zaidi. Maneno haya yalimuingia sana Osase. Mchizi anaonekana anajitambua, ana knowledge kubwa anachokifanya. Jamani, mtaalamu sana. Moremi akawa anashangaa ujuzi ambao anautumia mchizi kuitengeneza hii nywele. Moremi alivyovalishwa ili wigi alipenda sana, hakutegemea kabisa kama jamaa ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nywele namna hii. Alifata pesa akarudi na bunda kubwa afu akamkabidhi Osase. Madam, mbona pesa nyingi sana? Moremi akasema hiyo ni tipu tu, uko vizuri sana. Hakika nimependa kazi yako. Osase akasema asante madam. Moremi akamuuliza, kwa hiyo mara zote unafanya vitu kiprofessional tu, si ndio? Osase akasema najaribu tu. Moremi akasema unaichukulia serious sana kazi yako, sio? Mchizi akasema ndiyo. Nashukuru sana madam, na nikutakia siku njema madam. Moremi akamwangalia mchizi akamwambia na wewe pia. Akaondoka huko na tabasamu, alafu akasema wacha michezo ianze. Kesho yake alipokuwa nyumbani, rafiki zake wawili, namaanisha Po na Tayo, walikuja kumtembelea. Po akawa anauliza, vipi kuhusu mpango wako ule wa kufungua saluni umefikia wapi? Osase anasema bado anafuatilia, kuna ndugu yake ambaye amemconnect na wawekezaji na anaenda kukutana nao leo saa 7 mchana. Tayo anasema lakini unajua una wateja mashuga mami ambao wako vizuri kinoma, kwani usitafute mmoja akakupa hata naira milioni 100? Wewe una wateja matajiri afu wewe ni handsome ujue. Po akasema Tayo, unaongea kama umjui rafiki yako naye. Huyu si mchungaji? Yaani huyu anaweza akapata sugar mami vizuri, alafu yeye ndo akaanza kumhubiria mambo ya matendo mema. Osase akasema, wazee, hofu ya Mungu isikutoke. Usiwe na tamaa. Yaani upate kila kitu duniani afu ukapoteza nafsi yako, ukapoteza roho yako. Kuna faida gani? Da, mwanangu, haya ni maisha yako bwana. Osase ni mtu wa misimamo mikali sana. Siku kadhaa mbele, Moremi akamcheki Tei yule kibenteni wake. Tei akajibu chapu nafika hapo madam. Baada ya muda kadhaa, shughuli ikachapika kinoma noma. Moremi anamtazama mchizi, anamwona kama mzembe, anamdharau, akamkurupua, oya, sepa mzee. Tei anasema amechoka haya mambo, sijui tuichape ilale bana. Waanze kudeti serious. Moremi anasema kwamba kwa hiyo ila kitano yako nisikutumie, si ndio? Mchizi akasema itume bwana. Moremi akacheka, akaona ili tapeli tu. Muongo muongo huyu. Katumiwa pesa yake, mchizi akasepa. Moremi hataki mambo ya hisia, analipia huduma, anapewa huduma, alafu hakuna mambo ya kupendana wala kujaliana. Sijui kitu gani kilimkuta zamani huyu mama, lakini tutajua tu huko mbele. Osase alipata simu ya Moremi Jumamosi, akaipokea. Saa 7 mchana, naomba tuonane. Hakuna hata salamu. Osase akasema sawa, haina shida. Moremi akasisitiza sana usichelewe. Mchizi akamjibu kwamba hatochelewa, masuala ya pesa haya. Moremi akakutana na Kemi yule rafiki yake, anamsifia sana, anasema msusi ambaye umenipa yuko vizuri kinoma. Kemi anasema una hakika umependa huduma yake tu ama kuna vingine? Kwani hata kama nikipenda vingine kuna shida gani kupenda vitu viwili? Maana mchizi hanunuliki yule, mimi nakwambia. Moremi akasema kila kitu kina bei yake. Basi wakacheka sana. Hawa wawili wote ni watu matajiri na wana pesa, kwa pesa tu ndio ambayo inazungumza hapa. Jumamosi ikafika, Moremi anashuka kwenye ngazi, anafurahi kumwona Osase kafika on time. Moremi anamwambia Osase kwamba ana happy birthday ya rafiki yake, hiyo party itakuwa ni marafiki matajiri tu, kwa anataka apendeze kinoma. Basi mchizi akaanza kutengeneza nywele, kazi yake ikaemeanza hapo. Moremi amekaa pembeni akamuuliza mchizi, mbona huna saluni yako ama utaki? Osase akasema kwamba anatamani ila tatizo kipato tu. Kwa nini sasa? Mchizi akasema bado anatafuta wawekezaji. Osase akasisitiza kwamba sio kwamba nasema haya ili ni kuombe uwe mwekezaji, hapana. Moremi akajisogeza kisha akasema kwamba haya, vipi kama mimi nimevutiwa kuwa mwekezaji? Lakini hunijui bado, hatujuani vizuri. Nimeshakujua vya kutosha, kipaji, nidhamu na una huduma nzuri sana, hivyo vyote vinatosha. Osase kabaki anashukuru tu. Mchizi akawa amemaliza kuandaa ili wigi. Kwa mara nyingine tena bidada Moremi akalipenda kinoma, akalipenda sana. Hakika nitaonekana kama binti wa miaka 25 vile. Lakini mbona kama kila siku naonekana hivyo kama binti wa miaka 25? Hili neno lilimchota kinoma Osase. Akasema, nionyeshe mpango wako wa biashara, unaweza kunitumia kwa email, si ndio? Mchizi hakuamini anachoambiwa. Kweli? Moremi akasisitiza na akamwambia kwamba ameshalipia ile wigi tayari. Mchizi kucheki ujumbe wa pesa ni pesa mingi kinoma katumiwa kuliko hata huduma ambayo ameitoa. Na Moremi akasisitiza hizo ni pesa ndogo sana, ni kitu kidogo sana kwake. Mchizi akashukuru tu. Moremi akamwambia kuanzia sasa uanze kuniita Moremi, usiniite bosi wala madam, na akasisitiza kwamba ni lazima.
Patamu hapa. Basi mchizi alivyorudi nyumbani kumkuta Po na Tayo kuwasimulia umchongo mzima ambavyo umekwenda kule kwa Moremi, washikaji wakaanza wakasema, ehe, wale washuga mami tulikuwa tunakwambia sasa ndo hao. Acha mambo yako ya kichungaji, pambania kombe, watu tutoboe kwa pamoja. Osase alimtumia Moremi mpango wa biashara na Moremi akawa anaupitia kwa umakini mkubwa sana. Baada ya muda akamtumia ujumbe Osase kwamba kesho mapema sana aje ofisini kwake. Lakini ukiangalia ujumbe ambao Osase kaujibu bado anamuita Moremi ma. Hilo jambo linamkera sana Moremi, lakini akasema tutaona tu. Kesho mapema Osase kala suti kali sana ya blue kaja ofisini. Kufika ofisini kwa Moremi hapa kamsifia sana mchizi kwamba mpango wake wa biashara umenyoka kinoma. Osase akawa ameshukuru tu, lakini Moremi akasema kuna tatizo dogo sana, unafikiria kwa udogo sana, eh? Fanya vitu kwa ukubwa. Akamfuata akasema niko tayari kuwekeza kwa 50% na nina uhakika wa kupata wawekezaji wengine ambao watamalizia hizo 50 ambazo zimebaki. Osase meno yote nje 32 ya kiutu uzima. Moremi akamwambia kwamba sasa tusherekee, unaonaje? Tutoke dina huko, anamshikashika mapaja hapa Osase, na baada ya dina tutaenda kwangu, si ndio? Kwenda kwako kufanya nini? Moremi akasema Osase, acha aibu bana, kwani wewe mtoto? Kwa hiyo unataka kuwekeza kwenye biashara yangu, kuna kitu nakihitaji nje ya biashara, si ndio? Hapana, hii ni biashara nzuri sana, lakini nakupenda pia. Mbona vyote vinaweza kwenda kwa pamoja tu? Osase akakataa, hujavutiwa na mimi, si ndio? Sio hivyo, kiukweli unanivutia sana, lakini sio kwa sababu ya pesa. Haya ndio huwa tunaita maamuzi mabaya ya kibiashara, si ndio eh? Osase akasema ndio, yupo tayari kupoteza kila kitu, pesa na kila kitu. Akamtoa mikono yake afu akamuaga yeye akasepa zake. Moremi akabaki na mshangao, afu akasema inavutia sana. Sasa Osase kaja kuwasimulia washikaji zake wawili, Po na Tayo. Ningemkubali kwa kuwa hata mimi nampenda sana, lakini sitaki ya mapenzi yaanze eti kwa sababu ya pesa, mambo ya miamala, hapana. Po akasema Osase, umeanza kupokea simu za watu wa kijijini kwenu eh? Maana hapa katikati wamekuwa wakikupigia pigia sana. Najua hawakutakii mema. Kwani una shida gani wewe? Kwenu wa mambo ni rahisi, lakini kwangu mimi ni magumu kinoma. Tayo akasema oya, mwisho wa siku wewe bwana ndo mwenye maamuzi, maisha ni ya kwako, fanya maamuzi yako tu. Huku Moremi anamwambia Kemi kwamba Osase alimkataa, lakini si nilikuonya. Moremi akasema lakini yule kijana yupo tofauti sana. Shoga yangu. Umempenda eh? Moremi akasema amna, sio hivyo. Ni wazi Moremi kampenda sana Osase, ila hana uhakika kwamba mchizi yuko single ama yuko na mtu, maana angekuwa single asingemkataa. Hapana, yupo single bana. Wewe umejuaje? Nilimuuliza na inaonekana hata yeye amekupenda sana, lakini na miaka 52 na nilishafanya maamuzi ya kutokuwa na hisia kabisa katika mahusiano. Sitaki mambo ya mahusiano. Kemi akasema huwezi kujipa adhabu hii kwa kila siku na miaka yote. Kilichotokea kwa miaka 22 mpaka leo kiendelee kukuumiza. Una haki ya kupendwa pia. Moremi akasema lakini sio na mwanaume wa miaka 37. Shoga yangu, umri ni namba tu. Afu mbona bado mbichi? Yaani hata kijana wa miaka 22 huwa anakudeti vizuri tu. Basi wakacheka sana, wanapendana sana marafiki wawili. Zamani Moremi aliumizwa sana, sijui ilikuwaje, lakini tunachojua kwamba aliumizwa sana. Tutajua tu. Usiku Moremi alimpigia simu Osase, mchizi akapokea. Moremi akasema anatamani wakutane kwa ajili ya kuongea tu. Osase akasema haoni kama hii ni idea nzuri. Moremi akasema tafadhali. Mchizi akasema ah, basi sawa. Moremi akasema atakuja kwake amtumie address. Osase akasema sawa pia. Kweli kesho Moremi akawa amekuja kwa Osase. Mchizi akasema bwana, hapa ndo kwangu, lakini ni apartment ambazo ni za kushare hizi. Moremi akasema haina shida kwake, ye ni sawa tu. Wakaingia ndani. Kufika ndani walizungumzia lile tukio la ofisini ambalo lilitokea mpaka mtoto wa kike akaanza kumpapasa miguu. Osase akasema kwamba ulinidharau sana, nilijihisi kama nimetukanwa hivi. Moremi akasema nisamehe, sikutakiwa kuongea vile wala kuonyesha tamaa zangu, lakini bado nataka kuwekeza. Sihitaji mimi uwe mwekezaji wangu. Osase nisikilize. Wewe ndo unisikilize. Mimi sitaki uwe mwekezaji wangu eti kisa sijui nakupenda au unanipenda eh? Kwanza nataka nikupeleke date. Oh, sasa mi waga sitaki mambo ya mahusiano, nataka vitu viende simple tu, lakini si unanipenda? Moremi akasema ndiyo, na ndiyo maana nilitoa ile ofa kubwa sana. Osase akasema yeye hawezi kuuza mwili wake kirahisi namna hiyo. Sikia Moremi, mimi nakupenda sana. We kijana, mimi na miaka 52, najua kuhusu hilo na sina mpango wa kuwa na watoto pia, haina shida pia kuhusu hilo. Moremi akasema hajaingia kwenye mahusiano kwa miaka 22. Osase akashangaa, miaka 22?
Naweza kuuliza kwa nini? Acha tuseme tu kwamba sometimes mapenzi hayatoshi. Osase akasema kwamba acha wawe marafiki tu. Marafiki? Marafiki ndio inakuwaje? Mnasaini mikataba au? Yaani mtoto wa kike hajazoea kabisa hivi vitu. Mchizi akasema urafiki ni kusaidiana, tunapiga story pamoja, tunafurahi pamoja, tunapata huzuni kwa pamoja. Mtoto wa kike akasema yuko tayari. Basi muuni akamtoa nje akamsindikiza, mwanamke akapanda kwenye gari yake ya bei mbaya akasepa. Basi toka hapo wakawa karibu sana, wanatazama movie pamoja. Moremi alisahau hata mambo ya kupika muda mrefu sana. Mchizi akawa anamkumbusha, zikawa zinapigwa simu usiku, anaongea sana, story kwenye balcony, mida usiku unajua kinachotokeaga kwenye balcony, story nje ya nyumba ya Osase, yani kila mtu hatamani hata kukata simu usiku akiongea pamoja. Basi bwana Moremi akaja kumsimulia Kemi rafiki yake jinsi ambavyo amedata kwa kijana wa miaka 37 tu. Hivi hamjafanya ngono bado nyie? Ndiyo, na huwezi kuamini, hatujafanya kabisa. Kemi akasema, jiangalie sasa. Ona ambavyo unazidi kunawili. Afadhali hata umeanza kupenda tena bana. Kuna siku Osase alipokea simu ya wale wawekezaji ambao walikataa mara ya kwanza kuwekeza katika wazo lake la biashara la saluni. Lakini leo wanasema kwamba wamekubali na wako tayari kuwekeza, maana wamepitia proposal yake, wamegundua kwamba italeta faida kubwa. Mchizi alifurahi sana, na jioni alipata muda afu akampa hii taarifa Moremi pia. Moremi naye alifurahi kinoma noma. Nilitaka uwe mtu wa kwanza kujua kuhusu hili. Moremi alifurahi kwa sababu aliona amepewa heshima kubwa sana kama mke wa ndoa kabisa. Osase akasema kwamba anataka kumtoa mtoto wa kike out. Mwanamke akafurahi akasema mida saa 1 nipitie tuondoke. Hii ndio saa 1 sasa. Moremi kapendeza kama binti mdogo kabisa. Wakaenda paka sehemu moja ya kishua inapigwa miziki ya bei mbaya ambayo hata speaker hazionekani, misosi inashuka tu. Osase akasema kwamba naomba kuuliza ni kwa nini hujadeti katika hii miaka 22? Moremi akapiga funda moja zito sana la wine, kisha akatuliza kidogo kona akasema alichumbiwa na mtu ambaye alimpenda sana na yeye akazani yule mwanaume kampenda sana na alimpa maisha yake, lakini alikuja kuniacha akaenda kwa mwanamke mwingine ambaye katoka katika familia ya kitajiri. Na kwa kipindi kile nilikuwa hata sijafanikiwa namna hii, bado napiga hatua ndogo ndogo, na nilikuwa ni mjamzito wa miezi 3, lakini bahati mbaya nikapoteza hata ule ujauzito pia. Ndipo nikatambua kwamba mapenzi ni pesa tu, mapenzi ni miamala tu. Unajua kila mtu ana bei yake na mnunuzi ndo ambaye anapanga bei na lazima iwe juu. Nikahakikisha nafanya kazi paka na mimi nakuwa mzabuni wa hela nyingi sana. Osase akasema na ulikutana na mtu ambaye sio sahihi, ambaye hakujua thamani yako. Basi Moremi machozi anamtoka tu pale, akapewa tishu na mchizi. Hii ndio kisa cha Moremi ambacho kimemfanya asipende kwa miaka mingi sana. Mimi nasemaga kila siku, kila mtu ana namna ya kupokea maumivu. Baada ya deti, mchizi akamrudisha nyumbani mtoto wa kike. Moremi akauliza utalala hapa ama? Osase akasema anatamani pia, lakini hiki kilichotokea leo ni zaidi hata ya ngono kwake. Moremi akauliza kwa hiyo hakuna tendo mpaka lini? Osase akasema ni mpaka ambapo tutafunga ndoa. Moremi akasema kwamba hazani kama atasubiri muda wote huo. Osase akasema niamini mimi na itaongeza thamani kubwa sana tukisubiri. Mtoto wa kike akataka amkisi mchizi, akakopesha shingo afu akamuaga. Moremi akabaki kishingo upande, lakini hana namna. Leo kazini madam akawa na furaha kinoma, paka mchizi ambaye anaitwa Jacob hapa akawa anashangaa. Leo madam kampa hata salamu. Hii inaonyesha wazi kwamba mwanamke anamhitaji sana mwanaume. Akipenda na mwanaume akampenda vizuri, basi hata maisha yake yanakuwa rahisi sana kwenye kila kitu. Sometimes mnaona dada zetu wana hasira tunawalaumu, lakini unakuta mtu hajapendwa tu vizuri. Kuna siku mvua ilikuwa inachapa kubwa sana nje na mlango unagongwa. Mchizi kwenda kufungua, akaingia binti mmoja hapa afu akamkumbatia huku analia sana. Huyu ni ex wa Osase, anaitwa Ese. Anasema kwamba Nonso kafariki. Sasa huyo Nonso ni mwanaume ambaye Ese alimwacha Osase akaenda kuanza naye maisha, kwa sababu tu huyo Nonso alikuwa akajipata mboga saba, maisha mazuri. Mchizi akamkaribisha, akampa maji, akamuuliza chanzo cha kifo cha Nonso ni kipi. Ese akasema kwamba alipata ajali wakati wanatoka klabu na baada ya kufariki tu kaka yake akanitimua pale nyumbani. Kwa hiyo hapa sina hata pa kwenda, labda kwa dada yangu, lakini sasa dada yangu pia amesafiri ameenda Abuja, kwa lazima nimsubiri mpaka arudi, naomba hifadhi hapa. Mchizi akamwambia kwamba siwezi kukuruhusu kukaa hapa, lakini nitakuruhusu ulale leo tu, ila kukikucha kesho itabidi uondoke. Basi mtoto wa kike akapata hifadhi ya kulala leo. Leo asubuhi Ese kaamka jikoni anaandaa machaichai nini mamisosi ili mchizi akiamka akute kila kitu. Ni kama analazimisha kupalilia ili abaki humu ndani. Ghafla mlango uligongwa. Alikuwa ni Moremi.
Asubuhi katoka zake zoezi, kaona apite kumsalimia mchizi, wala watampe hai. Esi akafungua mlango, Moremi akapoteza tabasamu, maana asubuhi sana huyu mwanamke anafanya nini humu ndani? Akauliza kwamba Osasi yupo? Akasema ndiyo, lakini bado kalala kwa sababu usiku wa jana ulikuwa mrefu sana. Moremi aliumia sana, hakuongea kitu, akaondoka. Baadaye mchizi akaamka, anakuta chai imeandaliwa, akashukuru sana, tabasamu tu. Esi akasema, niambie, vipi kuhusu girlfriend wako? Osasi akasema kwamba jina lake anaitwa Moremi, ni mrembo sana, anajari na ni mchapakazi kinoma. Esi akasema, oh, kama ndoto vile. Ana umri gani? Mchizi akaganda. Kwanza kwa nini unauliza hivyo? Ah, sinataka kujua tu jamani. Akasema ni mtu mzima. Esi akathibitisha ni yule ambaye alikuja asubuhi. Akasema mtu mzima kiasi ambacho anaweza kuwa mama yako, si ndio? Umejuaje kama ni mtu mzima na anaweza kuwa kama mama yangu? Nimekutana naye. Umekutana naye? Wapi? Na lini? Asubuhi hii tu, si alipita hapa. Osasi akajua akanyanyuka haraka haraka anatafuta namba simu kumpigia Moremi. Akasema afu inabidi uondoke kwangu sasa hivi. Sasa niondoke kwa nini sasa? Unachagua mzee zaidi yangu? Kuchagua? Hakuna kuchagua hapa. Wewe uliniacha mimi ukasema kwamba ustahili kuwa na mwanaume maskini kama mimi, unastahili kuwa na mwanaume tajiri ambaye atakupa maisha mazuri, si ndio? Hutaki kuwa na msusi ambaye ana maisha magumu. Sasa hakuna kitu ambacho kimebadilika kwangu, lakini sijawahi acha kukupenda. Sasa mimi nilishaachaga kukupenda kitambo sana. Hakuna kurudiana hapa. Mimi sina mpango kurudiana na wewe. Kwanza ushaka muda mrefu, ondoka katafute hoteli. Akamfukuza mchizi. Mchizi akaja kwa Moremi. Da, mama imenuna kinoma. Lakini mchizi akamueleza kila kitu, hakupindisha kona hata moja. Akamwambia yule mwanamke alilala chumbani tu katika chumba cha wageni, hakulala chumba chake na hawajakutana kimwili kabisa. Moremi akasema unafikiri nitakuamini kirahisi namna hiyo? Osasi akasema siwezi kukudanganya, alishaondoka kwenye maisha yangu kitambo sana kwa sababu ya tamaa zake. Moremi akauliza tena swali ambalo ameshapewa jibu, kwa hiyo alilala wapi na bado yupo kwako kwani? Osasi akasema yupo hotelini kwa sasa, atakuwa hapo mpaka dadake atakaporudi kutoka huko Abuja. Moremi akadekadeka hapa we, mwisho wa siku akapatana bwana. Huku Moremi na Osase wanapanga ramani ya saluni. Moremi akasisitiza kwamba yeye ndo ambaye inabidi asimamie mpango mzima wa ramani ya saluni, saluni itakuwaje ndani mpaka nje. Mchizi akampa ruksa tu. Basi Moremi akafurahi sana na anajiona ni mtu mwenye thamani sana katika maisha ya mchizi. Mchizi anasema asante sana, umebadilisha maisha yangu. Moremi naye anasema kwamba wewe ndo ambaye umebadilisha maisha yangu. Hakika umenionyesha vitu ambavyo nilikuwa hata sijui kwamba navikosa katika maisha yangu. Uya! Hili penzi zito wanangu. Movie inaitwa When Moremi Falls. Mimi naitwa Seda na hii ni Recaps 97 0748226222 WhatsApp number. Gusa alama ya kengele baada ya kusubscribe, si ndio wanangu? Ni comment hapo chini umejifunza nini. Chao.